Siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV na hii ni Thinkers Update. Tunakuletea mambo tofauti tofauti, mambo mbalimbali kutoka jijini Tanga. Na leo tumetoka, tuko Tanga mjini, tumetoka kidogo Tanga mjini, tupo katika eneo hili la Msakangoto. Huku ukiwa unaelekea Sahari, ukiwa unaelekea Donge, basi ni na Tanga Beach, ni kati ni Msakangoto. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye kwenye nyuma kamera ni Rama Junior. Tutapiga story na washikaji hapa kuweza kufahamu mambo mbalimbali, lakini pia issue nzima ya kazi pamoja na starehe vipi katika maskani mbalimbali. Starehe ziko mbele au kazi mbele zaidi? Starehe gani kubwa ambao vijana wa hapa wa maeneo ya Msakangoto wamekuwa wakifanya sana?
Starehe ziko nyingi, lakini nyingine yani hata zisemeke yani, mani unaona tu wenyewe starehe wanazofanya, vurugu nini, yani mtu aweza katia mafuta kwa ajili ya vurugu. Yani ndio starehe kama hizo hapa yani kiufupi yani. Kwa sababu mtu unatakiwa utie mafuta ili ufanye kazi, lakini wanaenda ndivyo sivyo, yani starehe nyingi, mara hapa mara hapa nini, yani hawafanyi kazi.
Hali ngumu, huwezi ukafanya starehe. Starehe waifanya vipi na alikuwa una tamia mfukoni? Hali ngumu, abiria hakuna. Kia asubuhi mtu amke washangaa umepakia buku mpaka muda huu. Kwa hiyo inakuwa si rahisi yani.
Hivi mwanangu, hebu tuongee hivi, yai la tembo lina uzito kilo ngapi? Na ukubwa wake ule tembo tunaweza katoa hii kilo ngapi?
Bwana, kwa hapo semi zambi, sijajua.
Au ukimuona ni ukikadiria kadiria hivi. 200. Labda ni mkubwa. 500 hivi au 10.
Tembo mkubwa. Tuseme kama 300, sijajua, lakini nahisi tu.
300. Bana poa sana mwanangu.
Hapo.
Inasemekana kwamba bodaboda wengi hapo ukienda maeneo huko sijui Tanga City sijui wapi wapi utakutana nao tu.
Hamna. Ni uzushi tu. Ni uzushi.
Kwa kwamba kunaambia kwamba maskani starehe hamna.
Hamna starehe maskani.
Kweli?
Ni kweli.
Bana eti ni kweli kwamba maskani hamna starehe, watu hamna starehe wote hapa mbona kula? Maustadhi kwa sana. Maustadhi kwa sana. Bana jamaa wengine watu waswali. Basi sawa. Bana unaweza kuniambia hivi yai la tembo na uzito kilo gani?
Ha?
Yai la tembo na uzito kilo gani?
Ipi?
Yai la tembo na uzito kilo ngapi?
Ya la tembo. Ya la tembo. Aisee, hilo swali gumu sana kwangu.
Bora sio tembo na ukubwa wake wote za katoa ndani ya kilo ngapi?
Kama kilo 10 hivi pana.
Basi poa bwana. Kizazi sana au sio?
Hapo.
Inaonekana kwamba vijana wapo wameendekeza starehe sana, starehe mbele, ni kweli?
Hiyo inatokea, unajua kawaida ya vijana sasa hivi, lakini si wote, baadhi yao tu. Wengine unakuta wametulia, wengine ni watu wa dini, ni wastaarabu, lakini sasa hivi kama unavyojua vijana wanakuwa na changamoto, kunakuwa na makundi tofauti tofauti.
Ukimkuta kama vijana ambao wamekuwa wameweka starehe mbele, kazi wameiacha kidogo, unakaa nao na washauri vijana kama hao.
Kwa kweli tukipata muda tunazungumza nao, lakini wengine wanaelewa, wengine hawataki kuelewa.
Sasa kwa yule ambaye leo unamfanyaje?
Ambaye haelewi, kwa kweli hapo inabidi huwezi kuchukua maamuzi mengine, bali unampitisha tu wajibu wako, kama kumwambia, akikusikia sawa, asipokusikia basi unaachana naye.
Lakini si wewe, si lazima uwaelimishe kwa sababu ushaona maisha mtaani vipi, kwa hiyo lazima uelimishe kidogo waweze kuachana masuala ya starehe nini wafanye kazi.
Unamuelimisha kadri ya uwezo wako, kwa sababu huwezi kumhukumu. Kama ni mtoto wako mwenyewe unaweza ukachukua maamuzi mengine, lakini kama ni mtu tu labda wa kawaida, basi unajitahidi kumweleza, akielewa sawa, asipoelewa unaachana naye.
Katika eneo hili la Msakangoto unapiga mishe gani?
Katika ile eneo la Msakangoto mimi ni bodaboda, na katika kijiwe hiki wameniteua kama mwenyekiti wao wa bodaboda. Umepangisha, una umeme na maji, una familia, ukitia na starehe ndani, na uhakika kabisa huwezi kutoboa.
Sasa kama mwenyekiti tunaambia vijana wenzio kuhusiana waache mama masuala ya starehe nini?
Mimi kama mwenyekiti nawashauri sana ndugu zangu hao ambao nipo nao hapa, waendelee kuwa vizuri, wajikubali, wanawajue wanatumaini kitu gani mbele. Yani kwa sababu starehe waangalie na sasa, kwa sababu kuna wengine mtu anafanya starehe kupita kiasi ambacho yeye anakipata.
Kutoka eneo hili la Msakangoto mimi sina la ziada. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambako nyuma ya kamera ni Rama Junior. Na sisi tumepata mengi na umejifunza mengi kutoka kwa washikaji ambao tumeweza kupata nafasi ya kupiga na story kutoka katika eneo hili la Msakangoto. Lakini kumbushe tu usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele kuweza kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo yameendelea kutokea kupitia Thinkers TV. Mpaka siku nyingine, bye bye.